Naam, bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhoofu hali, basi Mungu akuafu ili upate kurejelea katika majukumu yako ya kila siku. Karibu, hili ni pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo April 24 mwaka 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Niko na Allen Sniper nyuma ya kamera. Tutakupitisha katika magazeti ya Kiswahili ya Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze na gazeti Raia Mwema. Gazeti Raia Mwema, habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa kinachomtesa Makonda ni hiki, aitega kamati ya maadili CCM kuhusu vigogo anaowatuhumu. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Raia Mwema. Vigogo waua mwendo kasi, ripoti ya CAG ya baini madudu ya kutisha. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa tatu. Dati yashindwa kutoa bilioni 2 kukarabati mabasi 130. ACT yafanya uchambuzi, yatoa ushauri kunusuru magari hayo ya mwendo kasi ili yaweze kuendelea na majukumu yake. Karume Shamte wafua muungano. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Bandari Tanga sasa kimbilio. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa tatu gazeti Raia Mwema. Nikiachana gazeti Raia Mwema, nikamate gazeti lingine ambapo ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa kifo cha utata, ndugu asimulia alivyotoweka, walivyomsaka hadi mochwari. Muliro asema aligongwa na gari, mwili wake ukahifadhiwa hospitali ya polisi baada ya mochwari ya Amana kujaa, lakini amelaumu watu waliotoa taarifa. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Mwananchi. Kifo cha utata, inadaiwa kwamba kijana amefariki, lakini ndugu zake walimtafuta katika hospitali kadha wa kadhalika, baadaye hawakuona mwili wake, ambapo Muliro amesema hospitali ya Amana ilijaa mara baada ya yeye kugongwa na kufariki, lakini bado maiti yake haifahamiki iko wapi kwa sasa. Utaipata habari hii vyema kunako gazeti Mwananchi. Nikiachana na habari hiyo, rais kuteua wakurugenzi ngoma nzito. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Mvua zaleta majanga zaidi, serikali yatenga shilingi bilioni 1. Lakini nikiachana na habari hiyo na kamata gazeti Majira. Gazeti Majira, habari kubwa siku hii leo inaandikwa Samia awapa maagizo mazito viongozi MSM. Utaikuta habari vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Kero za muungano, changamoto kwa waziri, lakini kondom zazua jambo bungeni. Utaikuta habari vyema kunako gazeti hili. Mvua yageuka kero da ya vuruga miundombinu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. DC ataka vyama viige mfano wa ACT Wazalendo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 10 gazeti Majira. Lakini ziara ya Rais Samia Uturuki kukuza biashara hadi dola bilioni 1 kwa mwaka. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Majira. Nikiachana na gazeti Majira, nikamate gazeti Taifa Huru. Gazeti Taifa Huru asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa serikali kuongeza bajeti matengenezo miundombinu ya umeme kila mwaka. Naibu waziri nishati asema shilingi bilioni 109.8 zatumika mwaka 2023-2024. Asisitiza changamoto ya kukatika kwa umeme mara kwa mara nchini inatokana na uchakavu wa miundombinu. Habari pia utaikuta vyema kunako gazeti Taifa Huru. Lakini Mchengerwa ataka vyanzo vipya vya mapato halmashauri, asema kila moja itapimwa kwa vyanzo hivyo vya mapato. Ataka vibuni zaidi ya viwili na kuendelea kila mwaka wa fedha. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. NCAA kila kaya itakayohama hifadhini itapata nyumba Msomera. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti Taifa Huru. Nikiachana na gazeti Taifa Huru, ni kamate gazeti Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Leo asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa ziara za Samia zaleta neema, lakini NEEC Samia kinara mapinduzi uwekezaji. TCAA watakiwa kuwajibika kuboresha huduma za anga. Habari hii utaikuta kunako gazeti Tanzania Leo. Nikiachana na gazeti Tanzania Leo, ni kamate gazeti jingine ambapo ni gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe habari kubwa siku hii leo inaandikwa mvua yazidi kuleta maafa, barabara zafungwa, wanafunzi 80,000 wakosa masomo, serikali yafikiria. Utaikuta habari vyema kunako ukurasa wa pili. Samia awa mbogo uvujaji wa mapato mamlaka za mitaa, asisitiza ubunifu. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. JKCI sasa yaanzisha huduma matibabu wagonjwa wa moyo nyumbani. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. TAKUKURU yakamata mawakala mbinu chafu mitandao ya kibenki. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Nipashe asubuhi hii leo. Nikiachana na gazeti Nipashe, nikamate gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Gazeti wa Machinga asubuhi hii leo habari kubwa inaandikwa polisi yajivua lawama vifo upotevu wa watu, yatoa onyo kali kwa wanaharakati wanaosambaza uongo mitandaoni, yawakemea wanaotengeneza chuki dhidi ya polisi na serikali kwa wananchi. Watangaza hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wanaopotosha umma. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Halmashauri za banwa vyanzo vipya vya mapato. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Hifadhi ya Taifa Ruaha yajivunia kuwa na vivutio tofauti kati ya hifadhi 22. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti wa Machinga, nikamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo, habari kubwa siku hii leo inaandikwa barabara ya sombwa, nyumba za bomoka, ni balaa la mvua da, vifo vyaripotiwa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7. TMA yahadharisha mvua kubwa mikoa mitano leo na kesho. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Watuhumiwa 12 wa kilo 726 dawa za kulevya kortini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7. Tanzania yaongoza kwa simba, nyati na wanyama wengine Afrika. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7 gazeti Habari Leo. Magereza 76 vyuo 20 waacha kutumia kuni. Habari hiyo utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Mchengerwa azibana halmashauri vyanzo vya mapato. Habari hiyo utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mkenda watoto kwenye mafuriko wasakwe waende shule. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 16 gazeti Habari Leo. Samia kuzindua kitabu cha Muungano leo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti Habari Leo, nikamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima, habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa maagizo matatu ya Rais Samia, atoa maagizo. Maagizo gani hayo? Kamata nakala yako kunako ukurasa wa pili utapata kudurusu vyema gazeti Uhuru ukweli daima. TCRA yaeleza kasi uzalishaji na usajili laini Zanzibari. Uzinduzi kitabu miaka 60 ofisi ya makamu wa rais kufanyika leo. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Lakini hotuba ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Kwa mwaka wa fedha 2024 2025 ipo kunako gazeti hili. Lakini Hapi aipa maua yake serikali ujenzi SGR. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 6. Mambo manne ya tukta mezani kwa Rais Samia. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Uhuru ukweli daima. Diwani CCM itaendelea kuthamini wazee Unguja. Utaipata habari hii vyema kunako ukurasa wa 21. Asante sana mtazamaji, lakini kwa sasa tuangukie kunako kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na katika kulifanikisha hilo tuanze kabisa na kurasa za mbele za gazeti Mwanasport ambalo lenyewe ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, ambapo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani, ambapo habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa mrithi wa Saido anika mazito, amtaja Chama na Kapombe. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Mwanasport. Manji ataja mchezaji wake Yanga. Habari utaikuta ukurasa wa 3 gazeti Mwanasport, ambapo habari picha kunayo picha ya wachezaji wa Yanga akiongozwa na mchezaji machachari kabisa huyu, lakini kunayo picha yake hapa Manji ikionekana. Kamata nakala yako. Kuna picha pia hapa ya Aziz Ki. Ukiipata nakala ya gazeti hili utapata kutizama kwa undani zaidi. Bondia apofuka macho akajiua kisa ngumi. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti hili. Simba warushe taulo tu uwanjani. Habari hii utaikuta pia kunako gazeti hili. Paula amtabiria mwanae mazito. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti ili upate kudurusu kwa undani zaidi mazito yapi hayo ambayo Paula amemtabiria mtoto wake ambaye anatarajiwa kujifungua hivi karibuni. Utapata kudurusu. Lakini Jumatano ya hii leo gazeti Raia Mwema ukurasa wa nyuma kabisa unaandika tatizo Simba ama ni kocha? Swali hilo utapata majibu yake pia kunako gazeti hili. Laporta abariki Baka kushitaki bao lililokataliwa. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Lakini nikikamata gazeti wa Machinga ukurasa wa nyuma kwa habari za sport, mvua ya peperusha mechi ya Yanga na JKT, utaipata pia habari hiyo kunako gazeti hili. Yanga tunalitaka kombe la CRDB FA, utaipata habari hii pia kunako gazeti hili. Asenga Cup mwakani kuwa bora zaidi. Kamata nakala yako ili upate kudurusu kipi kimeandikwa kwa undani zaidi kunako gazeti hili. Lakini gazeti Majira, Simba KVZ hapatoshi leo, kombe la Muungano yatua kwa kishindo Zanzibari. Lakini mechi JKT Tanzania pamoja na Yanga yaahirishwa, ni ile ambayo tulikupostia ambapo msemaji yule wa Yanga Ali Kamwe pia alizungumzia kuhusiana na mechi hiyo kuahirishwa kutokana na uwanja kujaa maji na kukosa vile viwango na kukosa uwezekano wa kucheza katika uwanja ule. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Asante sana kwake Allen Sniper kukaa nyuma ya kamera na kufanikisha kuniona hivi ambavyo unaniona katika siku ya hii leo. Wabadu wakatabahu fakir tunayuka huku tukiweseka kiwenda wazimu. Ahlan wa sahlan, bye bye kwa sasa.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.